Katika taarifa za tanzia sasa, abiria watatu wamefariki mchana wa leo kwenye ajali ya barabarani iliyotokea sehemu ya Sachang'wan, barabara kuu ya kuelekea Eldoret kutoka Nakuru. Ajali hiyo ilihusisha magari matano ikiwemo basi la wanafunzi wa Iten, ingawa walinusurika. Nicholas Wambua ana taarifa hiyo.
Picha hizi ni ishara tosha ya uzito wa ajali ya barabarani iliyohusisha magari matano likiwemo gari moja la shule ya Iten iliyokuwa limewabeba wanafunzi ila wakaponea.
Lori ikitoka juu ilikuwa imewasha lights na ikaanza kuovertake magari zingine zenye zilikuwa zimesimama. So akaona imekuja hiyo lori imewasha taa, yeye akakimbia, akawachana na akatoka kwa barabara.
Kulingana na walioshuhudia kisa hicho, lori moja liligonga magari hayo manne yaliyokuwa yakielekea Nakuru kutoka Eldoret, huku gari moja aina ya Nissan matatu likiharibiwa zaidi na kuwaua watatu hao. Wanafunzi hao wa shule ya St Patrick walikuwa katika safari kuelekea katika mashindano ya muziki mjini Mombasa kabla ya safari yao kusimamishwa kwa muda na ajali hiyo.
So saa hizi aliona imeanza kushika momentum, huyu driver akaivunja, akavunja lori akaipeleka kando. So ndiye ikakuta hizi lori hii basi ya Iten na hii matatu, ndio akaichukua matatu sasa akaenda nayo mpaka kwa shoulders huko kwa barabara.
Kamanda wa trafiki eneo hilo Mary Omari alisema kuwa huenda dereva wa lori hilo alishindwa kulidhibiti baada ya breki zake kufeli.
Ule driver wa hiyo lori baada ya kufinyilia hiyo gari pale kwa mtaro, anatoka pale ndani kama anacheka tu.
Hatujajua kama hii trailer ilipoteza brakes ama ile kitu ilitendeka. Bado tunachunguza kilichosababisha hii ajali.
Dereva wa lori hilo alitoweka. Polisi sasa wameanzisha msako ili kumtia mbaroni. Nicholas Wambua, KTN Leo Wikendi.